Get better than this.
Now, even as questions linger over the 15 to 40% university fee reduction set to take effect next month, Kenya Kwanza lawmakers from the Ukambani have welcomed the move, saying it would help parents out of the current economic hardship. Mwala MP Vincent Musyoka, Kibwezi West MP Mwengi Mutuse, and ODM nominated Senator Beth Syengo emphasized that the fee reduction was long overdue and will help students from poor families access education. Musyoka described the move as a significant victory for education stakeholders who have voiced concerns of high cost in public institutions through the Presidential Working Party on Education.
Lakini naitũ twina muvea muno nundu.
Majina ni Madam Liang.
Kaiani sub-location.
Saa dani wote mme.
Tunataka tushukuru kwa sababu jana tumeona serikali imepunguza karo za university zetu, ndio wazazi maskini waweze kusomesha watoto wao, because education is the equalizer. Education, masomo ndio inawasawazisha tajiri na maskini.
Na rais wetu ametukumbuka, amepunguza karo ya chuo kikuu ndiposa watoto wetu waendelee kusoma. Maana watoto wakipata masomo tunapunguza umasikini. Asante sana rais, kwa sababu umesikia kilio cha Wakenya.
Education is the greatest equalizer. Mimi sina sababu nyingine yoyote ningeweza kukaa kwa meza moja na rais wa Kenya sasa na marais wengine ambao nimeweza kukaa na wao kama sio masomo. Na kwa sababu nao hii masomo pia it's also it's a constitutional right. Na ikiwa constitutional right, how do we achieve that right and guarantee that right to our people if education is expensive?
Now, tour operators in Watamu are expressing optimism over a potential surge in tourist numbers.